Taratibu za kimaisha.
Huko kitongoji cha Dungi, kijiji cha Kibosho Kindi, wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro, imezuka sintofahamu baada ya polisi kushindwa kufukua mwili unaodaiwa kuzikwa kimakosa baada ya ndugu kudai hawana taarifa ya polisi hao kutakiwa kufukua mwili huo pasi na kibali.
Mimi kama Jubilant Lokeni Show tukawaambia kwamba kama mmekuja hivyo kisheria, hata mjini akija mahali anaruhusiwa uje na kitabu cha kusaini au kibali cha kuchukua mwili. Wakatuambia kibali hamna, wakapiga simu polisi, wakafuadiwa message kutoka polisi. Tukawaambia hiyo sio kweli, sisi tunataka kitabu cha kusaini kama au kibali cha kufanya nini, cha kuchukua mwili wetu, kwa sababu wakati tulikwenda kuchukua hii maiti pale polisi, tulikuja tukaambiwa taratibu za kuchukua maiti pale. Kijana alikuwa sehemu ya biashara zake kutoka na kuingia nyumbani. Sasa alipokuwa anatoka na kuingia, tukapata taarifa amepata ajali kwenye biashara zake huko. Tukafuatilia, tulipofuatilia tukakuta polisi baada ya siku tatu. Tukakaa pale, serikali katupa leteni picha, leteni sijui taratibu za ubatizo, taratibu zote za uongozi wa kijiji tukapeleka. Tulivyopeleka, serikali ikaidhinisha, wakatupa vibali, tumemaliza ndani ya wiki tatu ya nne tunaitwa polisi.
Mwili unadaiwa kuwa ni wa Richard Shaw aliyepoteza maisha tarehe 19 mwezi Juni 2024, ukitakiwa kufukuliwa kwa ajili ya uchunguzi baada ya familia moja kuibuka na kudai mwili huo uliozikwa si wa marehemu wa familia husika, bali alikuwa kijana wao.
Mimi kama Jubilant Lokeni Show tukawaambia kwamba kama mmekuja hivyo kisheria, hata mjini akija mahali anaruhusiwa uje na kitabu cha kusaini au kibali cha kuchukua mwili. Wakatuambia kibali hamna, wakapiga simu polisi, wakafuadiwa message kutoka polisi. Tukawaambia hiyo sio kweli, sisi tunataka kitabu cha kusaini kama au kibali cha kufanya nini, cha kuchukua mwili wetu, kwa sababu wakati tulikwenda kuchukua hii maiti pale polisi, tulikuja tukaambiwa taratibu za kuchukua maiti pale. Kijana alikuwa sehemu ya biashara zake kutoka na kuingia nyumbani. Sasa alipokuwa anatoka na kuingia, tukapata taarifa amepata ajali kwenye biashara zake huko. Tukafuatilia, tulipofuatilia tukakuta polisi baada ya siku tatu. Tukakaa pale, serikali katupa leteni picha, leteni sijui taratibu za ubatizo, taratibu zote za uongozi wa kijiji tukapeleka. Tulivyopeleka, serikali ikaidhinisha, wakatupa vibali, tumemaliza ndani ya wiki tatu ya nne tunaitwa polisi. Tunaambiwa jamani, ule mwili sio wa kwenu. Leo hii polisi mnatugeuka, mnasema mwili sio wa kwetu, anayodai mwili ni wa kwake. Wanalalamika kwamba mwili huu sio wa kwa Shoo, ni wa upande mwingine ambao sijui uko wao. Tulikubaliana kesho tuonane polisi ili tupate mwafaka wa haki za mtu pande zote mbili.
Hata hivyo, polisi wakiongozwa na mkuu wa upelelezi wilaya ya Moshi wakiambatana na madaktari wawili waliofika kwa ajili ya kufukua mwili huo walishindwa kutekeleza tukio lililowapeleka baada ya familia kudai kutoshirikishwa. Hata hivyo, polisi walilazimika kuomba kibali kwa njia ya simu kwa shabaha ya kuthibitisha kwamba wanatakiwa kufukua mwili huo, lakini bado hali ilikuwa ngumu na kusababisha kuahirishwa shughuli hiyo.
Mimi naitwa Obedi Lema, mwenyekiti wa kitongoji cha Dungi, kijiji cha Kindi, kata ya Kibosho. Leo tarehe 1, askari wanipigia simu kwamba watakuwa na zoezi la kuja kufukua mwili kwenye kitongoji changu. Zoezi hilo walisema wangekuja kulifanya. Walipokuja wakufanikiwa kuja kufukua mwili, kwa sababu hawa ambao walikuwa na mwili walikuwa hawana taarifa. Cha pili, siku ambayo wanakuja kufukua mwili walihitaji waonyeshwe kibali cha mahakama Ili wao wawe wajiridhishe kwamba ni kweli kwamba walikuwa wanafukua kihalali. Kile kibali ya kuweza kuonyesha hawa ambao walikuwa na mwili wa marehemu. Kwa hiyo ilikuwa sababu ya kwanza. Cha mwisho, hao wana mila na desturi zao, ukifukua makaburi wana mambo hawawezi kuacha kaburi wazi. Kwa hiyo walihitaji pia muda wa kuandaa ili wasiache kaburi lao wazi. Kwa hizo mila zao nazo mila zinachangia. Kwa hiyo ukimwambia fukua, aliache ni kaburi wazi, alafu wao wanakaja, wana mila zao na desturi ambazo hawawezi kuacha kaburi wazi. Na polisi wameahirisha zoezi, watakuja kesho.
Wamekubaliana pande zote mbili, mahakama ndio itakayoamua.
Kamanda wa polisi mkoani Kilimanjaro Simoni Maigwa amesema kazi ya kufufua mwili huo ilishindikana kutokana na upande fulani kutoridhia. Zaidi anaeleza.